Kinachofuata hivi sasa tutapata neno fupi kutoka kwa sponsor.
Na tumekuwa wote kuanzia Jumatatu. Jumatatu walikuwa vijana wangu hapa, walikuja wakafanya presentation pia. Tunashukuru kwa sababu sisi tunafanya biashara na nyie ni taasisi mbalimbali ambazo pia kwa njia moja au nyingine nyie ni wateja wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha NBC. Tuna hiyo product inaitwa Rengo Account. Kwa hiyo kwa mwenye NGO, mwenye institution yote ambayo iko under religious institution, na maana mnaweza mkawa mna mashule, akaunti za makanisa, karibuni. Tuna process everything kwa sababu mtakuwa labda mnalipa wafanyakazi wenu mishahara, it's free salary processing, free internet banking, free maintenance, no maintenance fee katika ile account. Karibuni sana. Pia tumeingiza sokoni, tunaita NBC Shambani. Ingiza sokoni inaitwa NBC Shambani. Tunadili na vyama vya msingi. Tuna akaunti ya mkulima mmoja mmoja na tuna akaunti ya kama AMCOS ama kikundi kama kikundi kilichopo. Na ile pale pia ni free, ku maintenance fee za kwake ni free, na tunatoa riba ya 3% kwa mwaka kwa mtu mwenye salio la kuanzia 100,000 kwa wale ambao ni individual. Na individual wale tunafungua pia wakati wa open balance ni zero balance kwa wakulima. Kwa hiyo kama mtu ana kikundi chote cha wakulima tunakuwa tuna facilitate namna ile kwamba mtu unapotoa hata kiwango chochote kama kwenye akaunti ya binafsi unapotoa kiwango chochote ni shilingi 2,000 tu. Mtu anapotoa 100,000, anapotoa milioni, anapotoa milioni 50, anapotoa milioni 100, tunakata kwa binafsi tunakata 2,000, hata kwenye kikundi pia tunakata 2,000. Kikundi namaanisha kama inaweza ikawa ni kikundi fulani wamefungua ile akaunti. Ni gharama rahisi sana za uendeshaji. Kwa hiyo pia kwa swala la kilimo tuko na product ya NBC. Tunafanya insurance ya majengo katika competitive rate. Na tunajua kama sasa hivi kufanya na benki ni kitu muhimu sana, ni moja ya reputable organizations benki, tofauti na kufanya na brokers na vitu vingine, lakini sisi ukiwa covered under NBC tunakuwa sure kwamba hata tatizo linapotokea unakuwa serviced na ni unakuwa unapata ile huduma yako kwa haraka kama ulivyokuwa unastahili. Kama ulikuwa upande wa comprehensive tunakuweza kukupatia ile huduma yako, kama ulikuwa upande wa third party, yani kadri ulivyofungua ile bima yako ndivyo tunazoweza pia kukusaidia. Pia kwenye majengo tunafahamu kuna mafuriko labda yanaweza ikatokea matetemeko, ikatokea moto ukaunguza. Kwa hiyo ni ku feel free kwamba ukija kwetu kama kwenye maeneo ya makazi ambayo ni residential, makazi ya kawaida ni 0.15 tu, ni thamani ndogo tu. Kwa hiyo kama nyumba ya milioni 100 unaweza ukakatia kwa shilingi 100,000 tu kwa mwaka mzima na ukafaidika kwa kwamba chochote kikitokea. Ni vizuri kuwa safe. Ni vizuri kuwa safe. Pia magari tunakata bima za aina zote sisi kama NBC. Pia tuna bima ambayo tunaita Educare kwa ajili ya watoto wadogo ambao wako chini, yani watoto tunamaanisha watu walioko chini ya umri wa miaka 18. Bima yenyewe inaanza kwa miaka, unaweza kufanya bima ya miaka 7 mpaka bima ya miaka 18. Unafanyaje? Ni kwa mwezi unakuwa una dedicate kiwango fulani cha kukatwa, inaenda kule unakuwa unalipia hiyo bima, unaiservice. Ina maana wakati mtoto wako anasoma huko watu unamwekea na bima yake. Iwapo mzazi ama principal member pale atafariki au kupata ulemavu wa kudumu, ina maana mtoto wako ata take up na ile bima, tutamsomesha kutoka pale ambapo wewe umepata permanent disability ama umefariki. Kwa hiyo tuna bima hizo za watoto. Pia tuna huduma ya mikopo kwa taasisi. Mnaweza mkawa na account na sisi na tukaingia mkataba na nyie tukawa tunakopesha wafanyakazi wenu. Tunafanya hivyo na mashirika mengi. Pia mashirika kama shirika mnaweza mkawa mmekuja kwetu na tuna aina mbalimbali za mikopo na tukaweza kuwa service jinsi ambavyo mtakuwa tunahitaji. Pia tunaweza tukawa na ni shirika likawepo, lakini likawa pamoja tuna account na sisi, tuna mikopo mingine yani tunaita executive loans. Executive loan ni mikopo Ambayo tunakuwa tuna target group fulani la watu, unakuta hawana account na ni wana account na sisi lakini hawajaingia mkataba na sisi, lakini pia tunaweza tukawakopesha pia. Pia tuna huduma za kwa sasa hivi kama tunavyofahamu, baada ya corona ilivyopita pita hivi tulijifunza sana na umuhimu wa digital banking. Pia NBC ina digital banking. Tuna huduma ya mobile banking na tuna huduma ya internet banking. Kwenye mobile banking yetu sasa hivi tumeiboresha na iko rahisi sana hata kwenye kuitumia, na tunaweza kuhamisha mpaka milioni 4 kwa siku. Na kwenye internet banking au kwenye mobile application tunaweza kufanya mpaka milioni 10. Lakini unaweza ukaongeza kiwango kwa kuomba, lakini hiyo tumeweka default kwa wateja wote, lakini unaweza ukaongeza kiwango kadri unavyohitaji. Na ukiwa hata na akaunti ya kampuni unaweza ukawa unafanya services zako ukiwa pale ofisini, ikiwemo online payment, unaweza ukalipa hata wafanyakazi wako ukiwa ofisini. Ni setup tutakufanyia. Unaweza ukawa unaangalia balance zako ukiwa nyumbani. Karibuni nyumbani kumenoga. Huenda kuna watu ambao katikati hapo walishawahi kuwa na akaunti NBC, labda akaunti zimelala, zimekuwa dormant. Tunafufua zile akaunti bure kabisa na tuna waive charge zote. Tukisema ku waive charge ina maana kuna yale malimbikizo labda ya makato, zile maintenance zimejilimbikiza, sisi tutazifuta zote na tutaanza upya.